Safari yetu inaanza kuelekea katika ya mbinu mbalimbali ili kuweza kuongoa maelfu ya watu na hatimaye kumfuata Yesu. Katika kutekeleza hili kwa vitendo, kanisa hili linafanya mikutano mbalimbali ikiwemo mikutano ya makambi, lakini pia mkutano ambao utakumbuka hivi karibuni umefanyika kwa takribani majuma matatu, ambapo kila jioni ulihudhuriwa na maelfu ya watu katika vituo mbalimbali ndani na nje ya kanisa hilo. Hata hivyo, kuisha kwa mkutano huo ambao unatajwa kuleta tija katika utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia kanisa hilo, roho za watu ziliongolewa. Lakini kuangazia mkutano huo, napata fursa ya kuzungumza na viongozi wa kanisa hili wakisema kwamba mkakati ni kuwafikia maelfu ya watu na hatimaye wamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hatimaye kwa pamoja tuweze kuingia mbinguni. Na hapa napata fursa ya kuzungumza na mchungaji wa mtaa huu Daniel Kibunto, na ambapo anabainisha haya.
Naitwa Mchungaji Kibunto Daniel Fadhili, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa huu wa Segerea. Katika mtaa wetu wa Segerea, mikutano hii ya Injili ambayo ina kauli mbiu inasema TMI, Total Member Involvement, mpango mzima wa kanisa katika union yetu ya Kusini ya kila muumini kushiriki katika utume, maanisha kwamba kila mshiriki na muumini ndani ya kanisa kufikia mwingine ambaye si muumini wa kanisa letu, kumwalika na kumfanya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ndipo kwa kuitika wito huu ambao Yesu alituachia katika Mathayo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote, kanisa nalo limeitika wito huu, na katika kipindi cha majuma matatu kwa tuna mikutano hii mikubwa kabisa katika eneo letu la mtaa huu wa Segerea. Mikutano hii yenye kauli mbiu ya kwamba Mungu wako anakujali, mikutano makini kabisa ambayo tutagemea, ambao watu wa Mungu watabarikiwa. Mungu wako anakujali katika nyanja zote za maisha. Ninaamini hata wewe ambaye unanisikiliza masaa haya unaweza pia kushiriki nasi katika mpango huu. Wanasegerea wote tunawatia moyo kwamba kazi hii ni ya Bwana, tutaweza katika tutie nguvu, na siku moja wavunaji tutafurahi.
Kwa nini tumefikiria kuja na wazo hili au kuja na kauli hii? Ukitaka kuangalia vizuri, wanadamu kwa kawaida huwa wanaishi kulingana na thamani wanaodhani wanayo. Na kwa bahati mbaya sana wanadamu wengi wamedhani kwamba thamani yao ni ndogo sana, au ya kwamba hakuna anayewajali. Na hiyo inatokana vile namna wanadamu wenzao au majirani zao wanavyowachukulia. Lakini tunataka tuje na habari njema ambayo watu wengi walikuwa hawaijui, ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anajali sana maisha yao. Yeye ndiye aliyepanga waje duniani, na alipopanga waje duniani alikuwa na kazi ambayo amepanga wao waifanye. Na kazi yenyewe ni kwamba Mungu ametuumba sisi wanadamu tuwe watawala. Watawala wenza wa kusaidia naye katika kutawala hii dunia kwa sasa hivi katika kipindi kifupi tunachoishi hapa duniani. Na ikiwa tutashirikiana naye vizuri, alafu tukawa watawala wazuri, ina maana kuteseka kutakuwa hakupo na kupotea kutakuwa hakupo. Kwa hiyo tunao msemo ya kwamba Mungu anakujali, Mungu anakuthamini, Mungu anakupenda. Wito wangu ni kwamba mambo haya unapoyaona yanatokea, mahubiri yanatokea kwa wingi kwa wakati mmoja, hii ni dalili ya kwamba ule muda wa kukaa kwetu duniani unakaribia kuisha.
Lakini nao waumini wa kanisa hili ambao ndio wanaosapoti kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba inasimama na kusonga mbele, wakawa na haya ya kuzungumza vile ambavyo mikutano hii ilivyo na umuhimu wake, lakini vile ambavyo inaweza ikawa na tija katika kuendeleza utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kwa majina anaitwa Messi Msuya na ni mshiriki wa kanisa la Tabata Segerea. Mimi ni karani pia wa kanisa katika kanisa hili. Umuhimu ni kwamba kujua kwamba Mungu anatujali. Mungu anatupenda na anatujali. Hilo ni muhimu kila mmoja ajue katika njia nyingi tunazopitia katika maisha haya duniani hapa, matatizo mengi, shida nyingi, lakini cha muhimu ni kujua kwamba Mungu anatupenda na anatujali.
Kwa jina
Waliopewa mamlaka ya kuweza kuongoa roho za watu na hatimaye kuingia mbinguni. Lakini pia katika mwaka huu tunaangazia suala zima la maendeleo mbalimbali ya kanisa, ambapo kanisa hili linashirikiana na makanisa mengine ya Waadventista wa Sabato ndani na nje ya nchi, ambapo miongoni mwa shughuli ambazo zilifanyika katika mwaka huu ni pamoja na kushiriki katika sikukuu za vibanda yaani makambi ndani na nje ya nchi, ambapo kushiriki huku kunafanya iwe chachu mwishoni mwa mwaka huu vijana kutoka mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi nchini Kenya wanaamua kufunga safari takriban juma zima kufika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea na kuweza kushiriki na vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea na kuzungumza mambo mbalimbali na kushiriki kujifunza masomo mbalimbali ikiwemo masuala ya kiroho, lakini pia masuala ya kiujasiriamali hasa kwa kundi la vijana, ambapo mkutano huo ulikwenda kwa jina la Youth Annual Retreat 2019. Na hapa shauku inaibuka na hamasa inakuwepo Kwa vijana kuamka na kuona vile ambavyo wana jukumu kubwa katika utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo kwa kuliangazia suala hili ninapata fursa ya kuzungumza na vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea ambao ndio walioandaa mkutano huu na hatimaye kushiriki na wenzao kutoka katika kanisa la Eastleigh jijini Nairobi nchini Kenya.
Kwa majina naitwa Daniel Estomi, ni katibu wa vijana hapa katika kanisa la Segerea, na kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 tulitembelewa na wageni kutoka Kenya. Ni vijana kutoka Kenya walikuja pamoja na wazee wao wa kanisa wanne, walikuja kutembelea kujumuika nasi pamoja kujifunza sisi wa Tanzania kwamba tunaishije na ibada zetu tunaziendeshaje. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulibarikiwa zaidi kwamba tulijifunza nao kwa upande wao kule Kenya kwamba wanaishije vipi na mafunzo wanafanyaje. Kwa Mungu alitukuzwa katika juma hili ambalo leo ndo tunahitimisha. Kwa hiyo na waasa kwa vijana wengine na kwa vijana wetu wa Tanzania hapa ya kwamba jambo hili la kutembeleana linatutia moyo na pia linatufanya tunakuwa karibu katika Kristo. Kwa hiyo nawasihi wazee wa makanisa katika nchi yetu ya Tanzania ya kwamba wahamasishe vijana kutembeleana vijana kwa vijana, aweza kwa nchi nje ya nchi au nani mkoa kwa mkoa au wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo inapendeza na pia inavutia sana. Asante sana, nashukuru.
Tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi hata ya kwao. Na pia nimeweza kujifunza kitu kingine kutoka kwa Kenya, ni watu wanaojiamini, wanajiamini sana, na ndio maana wameweza kufanya vitu vikubwa na kuweza kuja kutoka Kenya mpaka huku. Ni safari ndefu ambao wameweza kuitumia, lakini waliona waweze kujipanga kwa ajili ya mwaka. Na sisi pia kama vijana wa Tanzania tunaona kwamba kwa jambo ambalo wenzetu wamefanya, na sisi pia tunahitaji kuweza kutumia muda wetu katika mwaka mzima, at least tuweze kutenga wiki moja kwa ajili ya kufanya utalii na kwenda kuangalia nchi nyingine watu wanafanya kazi vipi. Na ukiangalia Kenya inaonekana ni watu ambao wanajielewa katika kiuchumi, kijamii, kiinjili, wanafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, na tumejifunza kwenye uchumi na katika mambo ya kiroho. Na somo ambalo nimeweza kujifunza kwa mchungaji yule ambaye ameondoka na sitaweza kulisahau, linasema hivi, let the goat go, mwache mbuzi aende. Kwa hiyo tutakapoacha mbuzi zetu ziweze kwenda, tutaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri na kwa vizuri, na tutaweza kumaliza kazi na hatimaye Yesu atarudi kwa wakati. Kitu ambacho ninatoa wito kwa vijana wengi wa nchi yetu ya Tanzania, ninawashauri vijana kwamba tuweze kujitoa kwa kazi ya Mungu kisawasawa na kwa moyo wote. Tutakapojitoa kwa kazi ya Mungu, tutafanya mambo makubwa. Na taifa linategemea vijana, kanisa linategemea vijana kwa nyanja zote, kichumi, kiuchumi, kiroho. Tutakapofanya kazi ya Mungu, kwa kweli tutaweza kufika mbali.
Je, ni ipi kauli ya vijana kutoka kanisa hilo la Eastleigh nchini Kenya, ambapo wanaeleza vile ambavyo wamefurahishwa na kuwasili hapa nchini Tanzania, lakini pia mapokezi waliopokelewa katika kanisa la Adventista wa Sabato Segerea jijini Dar es Salaam.
Jina langu ni Ruth Kerubo Mogaka. Mimi ni msaidizi katibu wa vijana wa Eastleigh. Kwa retreat hii ya mwaka huu, theme ilikuwa inasema uwe example kwa watu wengine, na kutokana kwa hiyo tumeweza kujifundisha mambo mengi. Tumeweza kujifundisha kuwa tunafaa kuwa kielelezo chema kwa watu wenzetu, watoto, vijana wenzetu, hayo yote. Na pia kutoka kwa vijana wenzetu wa Segerea tumeweza kujifundisha kuwa upendo ni kitu cha maana kwetu sisi sote. So tunafaa kuwa na upendo kwa wadogo wetu, kwa wakubwa wetu, tuwaheshimu. Hayo yote tuliweza kujifundisha katika wiki hii. Tulikuwa na vipindi kadha wa kadha. Kipindi moja ilikuwa character development. Katika hiyo character development ni jinsi mimi kama binafsi naweza kujijenga kimaso, kuweza kujenga, yani nitasema aje, kibibilia maisha yetu ya Kikristo, jinsi tunaweza kujijenga, jinsi tunaweza kuwasiliana na wenzetu, tuweze kuleta wengine katika zizini la Bwana. Vijana wa Tanzania na Kenya wameweza kutufundisha Mengi kuhusu upendo. Tumeweza jinsi wanaendelesha vitu vyao, tumeweza kujifunza kuwa wana upendo mwingi. Hata hiyo ni kitu tunafaa kuiga kutoka kwao. Ndio, vijana tunafaa kutumika vema, lakini pia tunafaa kuacha kukaa nyuma kanisani. Tunafaa kuwa tunajiengage, tuweze kujua ni nini haswa hawa wazee wanafanya, juu pia sisi kesho wazee wanarudi ushago, ndio sisi tunakuita.
Mungu amewateua vijana kuwa kama mkono wake wa usaidizi. Kwa hivyo tukielewa jambo hilo kwamba Mungu anataka tuwe mkono wake wa usaidizi, ni lazima tuandalike.
Unapotenda mema, ukarimu haujifichi. Lakini pia waliambatana na viongozi wao takribani 6 kuwaunga mkono kwa kile ambacho wamekifanya. Na hapa napata fursa ya kuzungumza na mmoja ya mchungaji ambapo anabainisha vile ambavyo wamefurahia kuja hapa nchini na vile ambavyo vijana wana wajibu wa kuweza kutekeleza.
Mimi ni mchungaji Dan Abuya, natoka kule mtaa wa Dandora, Nairobi, katika Central Kenya Conference. Tumekuwa na nafasi ya kipekee juma mzima kujumuika pamoja na wenzetu vijana wa Segerea ili tuweze kupata baraka za kipekee sana mbele za Mungu. Tumekuwa na retreat ambayo imetupatia nafasi ya kuwa na mafundisho ya kipekee kama vijana, tukimizana katika safari yetu ya imani. Pia katika kumalizia mwaka wa 2019 tumeweza kutiana changamoto kukumbuka ya kwamba kwa sababu Mungu ana makusudio ya kipekee kwa mwaka kesho unaokuja, inatupasa sote pamoja tuweze kujiweka wakfu ili aweze kututumia anavyotaka. Nimefurahia sana, nimebarikiwa kama mchungaji wa kuhudumu, nami nimehudumiwa. Letu ni kuwahimiza vijana wa Segerea ya kwamba yale yote mema ambayo tumetoka nayo kule Nairobi, Kenya, tuweze kuyazingatia. Na sisi pia tuliotoka kule Nairobi, kuna mengi ambayo tumejifunza, ukarimu wenu. Tunaomba ya kwamba Mungu aendelee kutubariki ili kwamba tuwe waaminifu kwa safari ya imani.
Je, nipi kauli ya mzee wa kanisa, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa hilo la Eastleigh kutoka jijini Nairobi nchini Kenya?
Nashukuru kwa nafasi. Jina langu ni Elder Charles Memba, mzee wa kwanza kutoka kanisa la Eastleigh, Nairobi Station, Central Kenya Conference. Tulipata mwaliko hasa wa vijana wetu ambao inakuwa kila mwaka kwa ajili ya kupokea mafundisho, kuinuana, na tulipopata yale ambao tumeyapokea ni kwamba vijana wetu wako na nafasi kubwa kuhusika katika kufanya kazi ya Bwana, tukijua hao ndio viongozi katika kanisa letu siku ya kesho.
Ama kwa pamoja tukiungana tunaweza kufanya kazi ya Mungu. Naye mchungaji wa mtaa huu wa Segerea akawa na haya kuzungumza Kuhusiana na vile ambavyo kanisa hili limepiga hatua katika nyanja mbalimbali katika mwaka mzima wa
Tukiangalia kwa kweli tuna kila sababu ya kumwambia Mungu alikuwa upande pamoja nasi na kumwambia Mungu asante.
Haishii hapo, anatoa rai kwa vijana kupitia mafunzo ambayo wameyapata, lakini vile ambavyo
Na hasa vijana wetu wa kanisa. Kanisa tuna vijana wengi, kwamba Bwana awasaidie vijana wetu katika mwaka 2020 wawe na nguvu na moto zaidi wa kupambana na hila za ibilisi, na kwa ujumla washiriki wote tuungane ili kazi ya Bwana iweze kwenda mbele. Kwa hiyo nawatakia misho mizuri ya mwisho wa mwaka, na Bwana atujalie pia tunaposubiri siku mbili tatu hizi kutimiza mwaka 2019, Bwana atuvushe salama, atubariki, atupatie njozi tena za mwaka unaokuja, atupatie nguvu zaidi ya mwaka huu, na mwisho yote tunaomba Bwana wetu atapewa sifa na utukufu kwa yote aliyofanya katika mwaka 2019, na atuvushe pia kwa ajili ya mwaka wa 2020. Asanteni sana kusikiza na Mungu aweze kuwabariki.
Ama kwa hakika imekuwa ni sherehe iliyofaana. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia katika kuangazia machache ambayo yamefanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato Segerea hapa jijini Dar es Salaam. Nikutakie heri na fanaka ya kumaliza mwaka 2019 na nikutakie heri na fanaka ya kuanza mwaka 2020, ukawe ni mwaka wa baraka kwako, lakini pia ukawe ni mwaka wa maajabu na kumtendea Mungu kazi na kuleta mafanikio na hatimaye kuandaa kondoo wa Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.